Iko hivi, Harmonize hawezi kukaa na lebo, yaani hawezi kumiliki lebo, na Harmonize hawezi kumiliki wasanii kwa sababu hivi vitu, kusimamia kitu ni kipawa ambacho Mungu anampa mtu fulani. Sio kila mtu anaweza kama makamu wa rais, sio kila mtu anaweza kama ni president, sio kila mtu amepewa kipawa cha kuongoza watu. Na ndio maana unaweza ukafika sehemu hamjuani wote, lakini kwa haraka haraka mkamchagua au darasani. Kwa nini watu wanapiga kura, monitor anapita na nyinyi wote ni wageni? Ni kwa sababu mmeona fulani ana kipawa cha kuongoza. Kwa nini wengine hawajichagui na wanamchagua mtu mwingine? Ni kwa sababu yeye mwenyewe anajijua kipawa mimi cha kuongoza sina. Sasa twende kwa Harmonize. Harmonize hajapewa kipawa cha kusimamia msanii. Sio kipawa chake.
Ni bosi wako
Yes, I have to say the truth. Harmonize hajapewa kipaji cha kusimamia wasanii. Hana hicho kipaji. Si unanielewa? Huo ni ukweli ambao uko wazi. Umetaka niseme kweli? Sasa nakuthibitishia. Harmonize kwanza, ukitaka kujua kama hana kipawa cha kusimamia wanamuziki, wakati ameanzisha Konde Music Worldwide, alisaini wasanii wanne kwa mpigo akiwa na Ibraah. Umeona wapi? Yaani wewe unasaini wasanii wanne kwa mpigo ukiwa tayari uko na Ibraah. Yeye ametoka WCB, alikotoka yule jamaa alisaini msanii mmoja mmoja kila miaka miwili mitatu. Umeshindwa kujifunza pale, wewe umeenda kusaini kwa mpigo ukiwa unajua umetoka kulipa milioni 600 na uchumi wa kuendesha muziki wako huna. Kwa unaona tu hapo unaweza kujifunza jambo. Source nyingine ama sababu nyingine ya kukuonyesha kwamba Harmonize uwezo wa kusimamia wasanii hana. Kwa muda mfupi wasanii wote wanne waliondoka. Na hakuna kati ya wasanii wote wanne aliondoka vizuri. Wasanii wote wameondoka vibaya. Hiyo inakuonyesha namna gani ambavyo Harmonize anafeli kwenye management. Si unanielewa? Man management, Harmonize hana. Ibraah, why, kwa nini amedumu kwa muda mrefu? Ibraah ni ndugu yake. Ibraah pamoja na undugu, Ibraah ana roho ya uvumilivu na ustahimilivu. Si umeelewa? Kuna muda Ibraah alikaa kimya. Sio kwamba alikaa kimya, alikuwa hawezeshwi. Baadaye akaamka akaona kukaa kimya na kusubiri kuwezeshwa sio sawa, akaanza kujichanga mwenyewe, akaanza kupambana mwenyewe, akasuka ngoma ya dharau. Harmonize akaikuta studio akapenda, akaingia. Ule ndo ukawa mwendo wa Ibraah. Baada ya pale akasuka Ibariki, akatoa na ngoma zingine kibao mpaka copy and paste. Ibraah kaenda mjini. Haya yote ni mapambano ya Ibraah ambayo anajipambania yeye mwenyewe. Hatuwezi kuacha kuzungumzia mchango wa Harmonize kwa sababu kuwa tu katika lebo ya Harmonize ni msaada tosha kwa Ibraah kwenda, lakini asilimia kubwa ni jitihada za Ibraah. Kwa hiyo Ibraah alichungulia akaona kabisa, na Ibraah sio kwamba ametamkiwa kwamba ondoka, vitendo vilivyokuwa vinafanyika ndio vimemfanya Ibraah akajua kabisa kwamba mimi nimefukuzwa. Akufukuzaye akwambii toka.
lakini yeye akasema alifukuzwa ile physical.
Inawezekana, lakini kabla inawezekana hata ya hiyo physical alianza kufukuzwa mapema kwa vitendo. Si unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu Harmonize amefeli kwa upande huo, na mimi niseme tu Ibraah, Watanzania siku zote huwa wanasapoti mtu ambaye ni mnyonge. Harmonize alipewa support wakati anatoka WCB akiwa mnyonge. Na imani Watanzania watampa support. Nimeshangazwa na Harmonize kumlipisha Ibraah 1 billion. Najiuliza Harmonize ameinvest kitu gani cha kuchaji 1 billion kwa Ibraah? Unakikosa.
Sasa amemsimamia mpaka sasa amekuwa mkubwa,
Usimamizi gani wa kuonyesha kwamba amewekeza kwa Ibraah 1 billion? Kila mtu ana macho ya kuona. Investment nani, uwekezaji gani ambao tunaweza tukasema Konde ameuwekeza kwa Ibraah umefika 1 billion?
kamlipia ngoma nyingi,
Hizi ngoma sote tunajua, nyinyi ndo hamjui. Hizi studio milioni 2, milioni 1. Video za Ibraah unaweza ukasema zimefika 10 million. Video za Ibraah, video gani unaweza ukaniambia imefika milioni 10? Hana hata video moja ya kufika milioni 10. Hiyo bilioni 1 imetoka wapi? Harmonize hajawahi kumchukua Ibraah akamzungusha akamfanyia media tour nchi tofauti tofauti, kama ambavyo yeye alifanyiwa kwenda Nigeria, Uganda, Kenya, Burundi akiwa WCB. Yeye hajawahi kumfanyia hiyo media tour. Hata media tour za ndani ni chache. Au kama wewe unatoza bilioni 1 imetoka wapi?
ni kwa sababu hajanufaika naye.
Hujanufaika, wewe umeinvest nini cha kudai bilioni 1?
Muda na umaarufu aliompa,
Muda yeye Ibraah muda wake hajaupoteza kukaa na wewe.
anaondoka na jina
Jina gani?
Ibraah.
Yeye alifuata Ibraah, alifuata jina, alifuata pesa. Yeye Ibraah pale Konde Gang alifuata jina, alifuata pesa.
Pesa atapata kupitia jina alilopewa.
Sasa ndo jina amepata, hela hakuna. Kwa hata wewe mwenyewe hujamfikisha kule alikotaka yeye.
Mr. Pimbi, bosi atakufukuza kazi.
Mimi naogopa kufukuzwa kazi.
Utagaragara.
Wewe, sisi tuna sosi nyingi, tunaishi kwa njia tofauti tofauti. Kwa hata akisema bana Pimbi milango wazi, ondoka. Unaondoka.
Sawa. Na ameanzisha kampeni ya kuchangisha pesa ili apate pesa za kumlipa Harmonize. Watu wakahisi pengine hii kiki kweli kuna uwezekano wa kuchangisha pesa hadi zikafika bilioni 1, au ni kiki tu ambayo ameamua kuitumia ili atakachochangisha kiweze kumsaidia kwenye maisha yake akiwa bado yupo Konde Gang.
Kama ni kiki, Ibraah anawakosea sana Watanzania. But I don't believe make mpaka anatoa zile skani za mtandao kwa ajili ya watu wa skani walipie, wamchangie. I don't think kwamba ni kiki. I think Ibraah amechoka Konde Gang na hatakiwi Konde Gang. Wanapaswa kuachana kwa salama tu. Kwa usalama tu. Wasitafute purukushani. Waachane tu vizuri. Harmonize mpe bless kijana. Kwa sababu wewe mwenyewe wakati unatoka WCB ulilalamika kwamba umelipishwa kiasi kingi na ukashusha lawama nyingi sana kwa WCB pamoja na Diamond Platnumz. Wewe uliyelalamika kwa kutozwa milioni 600, wewe pia umekwenda kumtoza mtu 1 bilioni. Tena bora yeye Konde wakati anatoka WCB alikuwa anawezwa, anajiweza kiuchumi, na Diamond alikuwa ameshamwezesha, alikuwa tayari ni msanii mkubwa Afrika. Anatoka akiwa ni msanii mkubwa Afrika na anatoka akiwa tayari ana uchumi mkubwa. Ibraah anatoka akiwa Ibraah pale ukimfuata hata milioni 100 hana. Wewe unakwenda kumtoza 1 bilioni. Konde alitozwa milioni 600 akiwa na uwezo wa kuzilipa.
Kwani Ibraah hawezi kulipa bilioni 1?
Anazitoa wapi Ibraah? Hata milioni 100 ni heka heka. Anazitoa wapi? Ibraah tu gari amenunua juzi juzi. Gari tu kanunua juzi juzi.
Sawa, lakini kwa mziki wa Ibraah unahisi itakuwa ni rahisi kusurvive nje ya Konde Gang?
Ibraah ni mmoja ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana. Mimi sitoshangaa kama ataweza kusurvive. Kinachohitajika ni kuzitupilia mbali stress na aconcentrate na muziki wake, lakini pia kutafuta watu ambao wana connection mjini wanaweza wakampushi, watu ambao wanajielewa. Ni rahisi kwenda kwa sababu sio wote waliotoka kwenye lebo wamefanikiwa. Wapo wengi wametoka nje ya lebo na wana mafanikio makubwa. Akiwepo yeye mwenyewe Diamond Platnumz, wakina Juma Nature na wengine wametoka bila lebo, bila kusimamiwa na wamefanya vizuri. Si unanielewa?
Nikaona ile posti yako umeongea ukisema kwamba Diamond Platnumz aheshimiwe, ndiye mtu ambaye anaweza, ndio mtu ambaye lebo yake imesimamia na imetoa wasanii na haijakutana na heka heka nyingi. Pengine hii ifafanue kwa nini uliandika vile.
Niliandika kwa sababu nimeona namna ambavyo wasanii wengi wanatoka kwenye lebo hizo mbalimbali, ikiwemo Ibraah na wengine wanatoka Konde Gang, wanaotoka Next Level Music, Yami katoka Nandy sijui nini. Ajiulize, niangalizie nani ametoka na mafanikio. Nani ametoka ni msanii mkubwa?
Yami
Bado msanii mdogo.
mtu anasema ametoka na kitovu.
Kwa hiyo bado msanii mdogo. Wote waliotoka kwenye hizi lebo wote wametoka wakiwa ni wadogo. Na sio udogo tu, wametoka brandi zao zikiwa ni ndogo, wametoka uchumi wao ukiwa ni mdogo. Waliotoka WCB wote wametoka uchumi wao ukiwa ni mkubwa na wakiwa ni wasanii wakubwa Afrika. Hiyo ndio tofauti ya WCB na lebo zingine.
Kwa hiyo umekubali kwamba Diamond ni yuko vizuri.
Baba lao. Baba lao.
Umetubu.
Simba baba lao. Diamond baba lao.
Ataiona Rayvanny, ataiona Harmonize,
Chibu baba lao. Dangote baba lao. Hawamwezi.
watakufukuza kazi wote wawili.
Nani? Sasa shehe wangu, wewe unataka mimi nifanye kazi na Rayvanny milele au nifanye kazi na Harmonize milele? Mac Voice mwenyewe ndo alisaini mikataba, hayupo. Ibraah mwenyewe alisaini mikataba na ni ndugu wanatoka mkoa mmoja, hawapo. Mimi unataka niwepo pale milele?
Ni ngumu sana.
Haiwezekani.
Sawa sawa sawa, Mr. Pimbi.